Uzalendo ni kutimiza yale majukumu ambayo umepewa na serikali kuhudumia wananchi. Wapo nimepewa hizo nafasi, Mungu kupewa wewe, basi fanya uzalendo kwa kutimiza yale majukumu. Lingine, uzalendo ni kwenye majanga. Nimeona Mheshimiwa Rais akileta safari zake za nje, akaja kwa wenzetu Manyara kuja kushiriki katika janga kubwa. Tunaposema tunaenda kujenga shule, wewe uzalendo wako nini? Basi toka afanye kazi ambayo umelipwa na serikali. Shule itajengwa na wewe. Sisi hapa tunakuta tutajengwa na babu zetu. Ukiambia shule ya kujenga hapa blind, kuna mtu akulipa hata senti 5. Kila beba mawe, alikuwa tu chakula au alikuwa anajiakuli. Sisi kwa kazi tunaanza wewe nitalipwa nini? Baadaye sema shule ya kwetu. Huwa tuna tabia moja. Kuna skuli nienda Lindi. Nikauliza watu wa Lindi, hivi mmesema Mheshimiwa Waziri Mkuu ni wa kwenu? Wakati anasoma mlimsaidiaga nini? Sisi huwa tunajua kumalizia. Mtoto wangu anaposoma naomba ada tu, anakuja kwa namba mimi siwezi kupa kama mtoto wako. Akifaulu mtoto wetu, mtoto wa jirani, kuna mtoto huyu mwanetu akishakuwa kiongozi, mwanetu wote. Kwenye shida mtoto wa Yindi, mtoto wa John. Wenzetu wa Kenya kwenye matukio ya elimu wanachangiana. Sisi ambao tunachangiana ambao hutumiwi mgambo wala polisi, ni harusi.